Wageni wote, mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nachukua fursa hii kutoa shukrani zangu za dhati kwa waandalizi wa kongamano hili la tathmini ya mwaka mmoja wa uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kunialika ili nijumuike nanyi. Na waleteeni salamu kutoka Kenya. Mmezipokea? Chini ya uongozi wa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, wa Kenya tunafurahia sana uhusiano mzuri uliopo kati yenu nasi ndugu zenu, na tunaomba kwa heshima uhusiano huu uendelee kudumu na uzidi kukua na tupalilie sote kwa pamoja. Nazungumzia mada ya wanawake na uongozi. Na kwa kuwa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ni kielelezo bora cha wanawake katika uongozi, si katika Afrika Mashariki peke yake, bali na pia katika bara la Afrika na ulimwengu mzima, naomba kutanguliza mada yangu kwa kukariri shairi nililomtungia. Linakwenda kwa anwani Hongera Mama Samia. Hongera Mama Samia, mwaka umeshatimia. Leo tunasherehekea, tathmini tunatoa. Nchi inafurahia, dunia inashangilia. Anayeisifia mvua kweli imemnyeshea. Mama mwingi wa hekima, ujasiri na makini, uongozi wako mwema hauna chake kifani. Rubani wetu nasema, shikilia usukani. Mama wetu chanda chema, pete yake mvisheni. Mwenye gololi usoni haambiwi angalia. Miradi ya mashinani nyote mnajionea. Biashara na jirani mnaona inanogea. Uhuru nayo amani mama anapigania. Samahani. Maana yake Samia yule aliyetukuka, panapo suluhu pia matatizo hutoroka. Heko kwenu Tanzania kwa mlivyo makinika, mama mlimchagua, hivi mnanufaika. Mama tunakuombea, Mola akupe maono, uwe na njema afia, lisiume hata jino, uongoze Tanzania, Jamhuri Muungano, dunia inangojea, uionyeshe mfano. Swala ninalolizungumzia ni swala la wanawake katika uongozi, na kwa kuwa dakika zangu 5 nafikiri hivi sasa za katika, mimi napenda kuandika, pamoja na kuwa mimi ni mhadhiri, napenda kuandika na naandika kwenye masuala ya wanawake na uongozi katika vitabu, kazi zangu nyingi za kibunilizi, na maudhui ninayoshughulikia mara nyingi hujikita katika changamoto anazokumbana nazo mtoto wa kike anapojitosa katika ulingo wa siasa, hasa hapa Afrika. Na swala hili la wanawake katika uongozi ni swala nyeti katika janibu zetu, na ni swala ambalo linataka kuzungumziwa kwa kina na kwa mapana na marefu yake. Lakini kwa kuwa muda hatuna, tutaendelea na mijadala baada ya hapa, tunaweza kuulizana maswali. Kazi zangu ambazo nimeziandika za kibunilizi Zimeatalii masaibu na mateso ambayo wanawake wanakumbana nayo wanapoamua kuogelea katika vidimbwi vya kisiasa. Kama nilivyosema, bahari yao inakuwa mchafukoge chembilecho. Yaani hakuna amani kwa mwanamke anapoingia katika siasa katika janibu zetu. Tamthilia hii yangu ya Kigogo ambayo inasomwa na wanafunzi wote Kenya wa kidato cha 3 na cha 4, kule tunaziita setbook, yaani kitabu cha kiada katika mtihani wa kitaifa, inazungumzia masuala hayo. Na katika tamthilia hii mtoto wa kike anayeitwa Tunu anajikuta taabani anapotaka kulikomboa eneo lake kisiasa. Hatimaye anaibuka mshindi. Na tamthilia hii nilipotaka kuiandika ilikuwa wazo tu, hadi pale Mama Samia Suluhu alipochaguliwa naibu wa rais katika Jamhuri hii ya Muungano wa Tanzania. Tukio hilo lilinitia mshawasha mkubwa wa kuandika. Lilinipa ari ya kufanya hivyo, kwa kuwa ndoto yangu sasa nilikuwa nimeona kwamba imedhihirika hapa Afrika Mashariki katika uhalisia wake. Haikuwa ndoto tu wanavyosema ya kitoto, wala haikuwa ndoto tu isiyotimia jinamizi, bali ilikuwa ni ndoto ambayo naona katika uhalisia inaweza kutimia. Kwa hivyo nikaandika tamthilia hii ikakamilika mwaka 2016, na mwaka 2017 iliteuliwa baada ya kuchujwa na baada ya kushindana na tamthilia nyingine, ikachaguliwa ili isomwe kwenye mfumo wa elimu wa Kenya na wanafunzi wote wa sekondari nchini. Watoto wa kike wanapoisoma tamthilia hii wanapata kielelezo bora cha mwanamke kiongozi, na wanapoangalia katika ujirani wetu na kuona kuwa mwanamke ndiye hasa kiongozi katika nchi hii ya Tanzania, basi wanaamini kweli yaliyomo katika tamthilia hii si michezo tu ya jukwaani, bali mwanamke katika uongozi anaweza, ijapokuwa kuna changamoto za kutosha, lakini inawezekana. Kwa hiyo mimi nasema hivi, Mama Samia Suluhu Hassan tunampenda. Wanawake na watoto wote wa Kenya tunamfuatilia kwa makini sana hatua zake za uongozi, na ni matumaini yetu, Daktari Mheshimiwa Spika, kwamba pia sisi kule Kenya ni matumaini na matamanio yetu kwamba tutapata viongozi wa kike shupavu kama wewe, kama vile Mama Samia, ili nasi tujivunie kuwa na viongozi wa kike. Watanzania Mungu anawapenda sana kwa kumpata kiongozi asiye na mithili yake. Ni kiongozi mzuri tu. Kwa hivyo mimi naomba kwa heshima nyingi na taadhima kumkabidhi mgeni wetu Mheshimiwa Spika Daktari Tulia zawadi ambazo ni za vitabu hivi viwili ambavyo atavisoma yeye mwenyewe, manake vitabu hivi, hiki kinaitwa Kigogo, tamthilia hiyo, na hii inaitwa The Leader, ni tafsiri yake. Tafsiri ya Kigogo imetafsiriwa na profesa mashuhuri sana anaitwa PLO Lumumba, ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa. Profesa Lumumba alipoisoma tamthilia hii kwa mara ya kwanza tu aliniambia ataitafsiri yeye mwenyewe kwa kuwa inazungumzia masuala nyeti ya wanawake katika uongozi, na alitaka kwa kuwa yeye yuko katika mataifa mengi ya Afrika isomwe na watoto wa kike na wa kiume katika Afrika nzima. Kwa hivyo akasema kwa sababu hiyo, kwa kuwa Kiswahili hakisemwi na hakisomwi Afrika nzima, ataitafsiri Kwa Kiingereza akaita The Leader ili aweze kuifikisha Afrika nzima wapate ujumbe ulioko katika tamthilia hii. Kwa hivyo kwa heshima sana, mgeni wetu Mheshimiwa Daktari Tulia, naomba kukukabidhi zawadi hizi za tamthilia hizi ambazo utamkabidhi na mama kifurushi chake na kuomba kwa heshima.